Na hiyo ni dhana ambayo ni potofu sana na inawafanya watu wengi sana wanashindwa kujikwamua kiuchumi, wakiamini kwamba ili uweze kuagiza bidhaa China ni lazima uwe na mtaji mkubwa, sijui milioni milioni ngapi. Hapana. Kwa mimi hapa niliweza kuagiza bidhaa kwa bei nafuu tu, lakini unaweza ukaamini tu kwamba ni mtu yoyote anaweza kaagiza chochote. Mfano hii hapa ni ka package tu ambacho nimekiagiza kutoka China, akikosti hata shilingi 20,000, kwa sababu kama hichi kimoja hapa kina kosti 1,700. Yes, hii hapa ni nywele ambayo sio wanawake, kama nywele ambayo nimetumia huku. Nina mteja wangu ambaye anatamani, alikuwa anataka kuagiza hivi bidhaa kwa nimemletea sample, angalia kama hii sample inamfaa. Lakini hapa nina post kama 10 hivi, hazifiki hata 20,000. Kila pisi moja hapa nimenunua kwa shilingi 1,700, yani mpaka imenifikia hapa na ni kwa usafiri wa ndege. Hii ni nywele nzuri sana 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 kwa wanawake, wanaipenda. Kariakoo unaipata kwa shilingi 8,000 mpaka 15,000. Okay? So hebu imagine wewe ambaye huna mtaji lakini una mtaji wako shilingi 50,000, elfu ngapi? Kuna rafiki yako tu anataka kwenda kusuka, ukimwambia hela unamuuzia kwa shilingi 5,000, kwa nini asinunue? Kwa hatuhitaji mtaji mkubwa ili kuanza biashara. Tunachohitaji ni wateja. Kwa angalia ni namna gani ambavyo unaweza kuanza biashara yako ukiwa na kile ulichonacho. Jifunze ni namna gani ambavyo unaweza kuagiza tu bidhaa yako. Ukishakuwa tu na njia sahihi ya kufika, basi ni rahisi kutoboa.